Kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa ni wakati wa
Mafunzo endelevu kwa watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania.
Alikwisha kusema tuna kozi hiyo, tutaelezana vizuri tu sana katika taifa hili, muhimu kweli kweli.
kutoka taasisi yoyote ile ya serikali ambayo tupo hapa, iwe ni magereza, iwe ni lazima tu kwa ajili ya kutufungulia rasmi mafunzo yetu siku mbili ambao tayari wameshawasili.
Tunafanya kazi hizi na kushirikiana na serikali za mitaa, hasa ngazi za kata, ngazi ya vijiji na vitongoji. Bahati mbaya sana ngazi ya vitongoji na vijiji hawajengewi uwezo. Kwa utakuta watu wengi wanashindwa kutimiza wajibu wao. Jukumu kubwa la huduma za kawaida zinatakiwa ziwe ngazi ya vitongoji na ngazi ya vijiji, eneo ambalo kidogo unajaribu kuona changamoto kwamba wenyeviti wa vijiji wanapochaguliwa hawajengewi uwezo na wenyeviti wa vitongoji katika awamu kadhaa za uchaguzi.
Ni mgongano wa utendaji kazi wetu sisi na watendaji wa serikali. Unaweza ukakuta watendaji wengine hawawezi wakajua majukumu yetu kama sisi pale tunapoenda kutetea haki. Kwa hiyo tunaleta sitofahamu kwao kwa sababu hawafahamu sheria na hawafahamu umuhimu wetu. Lakini kingine ni ukosefu wa rasilimali pesa kwetu sisi, kwa sababu sisi tunajitolea. Kwa hiyo endapo kama utaenda kumtetea mtu haki kwenda kisiwa cha Irugwa na kutoka Nansio na sisi tuko Nansio ni takribani kama masaa 6. Kwa hiyo inatupa ugumu sana kwa sababu hatuna usafiri, lakini hatuna rasilimali pesa katika kufuatilia hayo matukio.
Hawa watetezi wa haki za binadamu wanafanya kazi kwa mfano katika maeneo ya watoto, wanafanya kazi katika maeneo ya haki za wanawake, makundi maalum, walemavu, wanafanya kazi katika maeneo ya haki za wakulima, wafugaji na maeneo mengine mengi ambayo bado pia hayo yanahitaji kuwa na madarasa endelevu ya namna hii.